Katibu wa elimu ya msingi Daktari Julius Jwan ametoa wito wa walimu wakuu kutoa mafunzo ya ziada kwa wanafunzi wakati wa likizo fupi. Jwan alisema walimu hawafai kuwanyima wanafunzi muda wa kupumzika kwani ni ukiukaji wa sheria. Daktari Jwan alisema hayo kwenye kongamano la shule za kibinafsi katika kaunti ya Mombasa.
Katibu huyo alikuwa akizungumzia ripoti ya walimu wakuu kuwakataza wanafunzi kuelekea nyumbani kwa likizo ambalo haliendani na sheria za masomo.
The guidelines are very clear. It doesn't matter. You cannot put children in school at this time when they only have 10 days to have a break and rest before we reopen.
Na mwakilishi wa wanawake Makueni Rose Museo anawataka walemavu kupewa heshima. Museo anayetaka kuhifadhi kiti chake katika uchaguzi wa Agosti tarehe 9 amesema atazipa kipaumbele miradi ya wanawake na wanaume akishinda uchaguzi.
Na mkinipatia nafasi nyingine ya kuweza kuwatumikia, hakika nitaweza kuleta hizo program ambazo zitaweza kuwasaidia.
Kwingineko, mgombea mwenza wa gavana wa chama cha National Congress amehamia chama cha ODM. Dr. Alfred Ndemo, mgombea mwenza wake Manson Onyango, ameungana na Simba Arati wa ODM ambaye yupo kwenye muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya.
Sisi kama timu Simba Arati tutahakikisha tumedumisha amani.
Katika kaunti ya Kakamega, wahudumu wa afya ya jamii ya kujitolea wameunda chama cha ushirika kuweza kujisaidia. Chama hicho kinachojulikana kama 037 CHVs kimenufaika kifedha kutoka kwa gavana na mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo.
Lazima tukuwe na an umbrella sacco yenye inasimamia now the all self-help group that we have about 425 self-help registered self-help group.
Na Wizara ya Utumishi wa Umma na Mipango Maalum imeungana na mashirika mengine ya serikali yametoa hundi ya shilingi milioni 20 kwa vikundi vya wamama na vijana katika kaunti ya Kisumu.
And even as we come to the close of the administration of Uhuru Muigai Kenyatta, I want to be very clear that it is during his tenure that we have been able to give out much more money than we've ever given out since the formation of these funds.
Serikali ya kitaifa kupitia hazina ya uthamini imetoa mkopo isiyo na riba kwa vikundi vya vijana, wamama na watu wanaoishi na ulemavu ili kuendeleza biashara zao. Na mwisho, kikundi cha mabadiliko ya tabia nchi Kenya kikishirikiana na serikali ya kaunti ya Migori kimezindua chombo kitakachotambua mahitaji ya nishati. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mratibu wa miradi Jacqueline Nyaoro alisema chombo hicho kitasaidia kwa udaji wa rasimu ya sera ya matumizi ya nishati nchini.
Through this toolkit, they'll be able to collect all the information within the energy usage in their county, but also how much resource they have as a county.
Yusufar Darubini.